Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa TVE, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Hii ni TVE Habari, mimi ni Scholastica Mazula kutoka chumba chetu cha habari. Nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa na habari za biashara na masuala ya uchumi ambazo zitaletwa kwenu na Godwin Mawanja, na katika habari za michezo na burudani leo tunaye mwanamichezo wetu Jonas Emmanuel Maziku. Ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aziagiza taasisi kutenga bajeti ya fidia kabla ya kutoa ardhi. Benki Kuu ya Tanzania yatoa ufafanuzi wa mpango wake wa kuziondoa noti za zamani kwenye mzunguko.
Mtazamaji, tuanzie huko bungeni jijini Dodoma ambako hii leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema taasisi yoyote ambayo inahitaji kuchukua ardhi sehemu ambayo wananchi wanaishi au wanafanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo ni lazima iwe imetenga bajeti ya kuwafidia kabla ya kufanyika kwa zoezi hilo ili kuondoa usumbufu. Taarifa hiyo kutoka bungeni Dodoma inasomwa hapa studioni na Miriam Mlaponi.
Ameyasema hayo leo Alhamisi wakati akijibu swali la mbunge wa Kilwa Kusini Ali Kasinge ambaye alitaka kujua kwa nini serikali isione uwezekano wa kuruhusu watu waliofanyiwa tathmini kwa ajili ya kuchukua maeneo yao wasiruhusiwe kuyaendeleza wakati wakisubiri kulipwa fidia.
Mheshimiwa Spika, natambua kuwa ziko sheria ambazo zinaongoza pia taratibu zote hizi ikiwemo na kipindi au ukomo wa ukamilishaji wa fidia hiyo. Na Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua kwa nini serikali isione uwezekano wa kuruhusu hawa wananchi waliofanyiwa tathmini kuendelea kuwekeza kwenye maeneo hayo. Kama tutaruhusu njia hiyo, basi gharama za fidia zitakuwa zimepanda maradufu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba taasisi yoyote inayohitaji kuwekeza mahali ambako wananchi wanaishi, pamelimwa, ni lazima ijipange kabla ya zoezi hilo kuwa ina bajeti ya kuweza kufidia eneo hilo ili kuondoa usumbufu ambao si lazima kwa wale ambao wanafidiwa alafu wanakaa muda mrefu hawafanyi maendelezo yoyote kwa sababu tu wamesitishwa na hakuna malipo na wala hakuna taarifa zozote za taasisi yoyote. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zote, ziwe za umma au sekta binafsi, pale ambako mnafikiria kuanzisha mradi na mradi huo unagusa maeneo ya wananchi, ni lazima wajipange kwanza kibajeti kabla hawajaenda kufanya tathmini.
Wakati huo huo, waziri amewaagiza makatibu tawala na mikoa na mabaraza la madiwani wazifuatilie halmashauri ili kuhakikisha zinatenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyoainishwa kwenye mwongozo wa fedha za sheria ya serikali za mitaa inayoelekeza utengwaji wa fedha zinazopatikana kwenye mapato ya ndani ya halmashauri na kuzitumia kwenye utekelezaji wa miradi. Aidha, ameagiza ofisi ya Rais TAMISEMI inapofanya ufuatiliaji ijiridhishe moja kati ya ajenda ni kufuatilia upelekaji wa fedha za maendeleo zilizotokana na mapato ya ndani ya halmashauri ili wananchi waweze kupata maendeleo wanayoyahitaji. Waziri Mkuu ameyasema hayo bungeni wakati akijibu swali la Asia Halmaga aliyetaka kujua kauli ya serikali kuhusu halmashauri ambazo hazifuati takwa la kisheria la kupeleka 20% ya mapato ya ndani katika vijiji kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo.
Tunatambua ziko halmashauri katika nyakati kadhaa zimekuwa zitekelezi, na hii tumeipata pia kutoka kwenye kamati yetu ya serikali za mitaa, kamati ya kudumu ya bunge ya serikali za mitaa. Na kwa hiyo hatua ambazo zimetakiwa zichukuliwe, moja, tumeyapa mamlaka mabaraza yenyewe ya halmashauri ambayo ndio yanakusanya, yanapanga matumizi yake, ikiwemo na mwongozo uliotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI wa kutenga kiwango cha fedha kulingana na ukubwa wa halmashauri ziende zikafanye kazi za maendeleo kwenye halmashauri yake. Kwa hiyo baraza la madiwani lenyewe linayo mamlaka hiyo na ndio ambalo linapaswa kuchukua hatua ya awali. Katibu tawala mkoa atasimamia hatua hizi zikichukuliwa baada ya kupata taarifa kwenye mkoa wake kwa halmashauri ambazo hazijatekeleza mwongozo huu na maagizo haya. Lakini pia hata wizara nayo inapofanya uhakiki wa utekelezaji wa miradi, inapopata taarifa ya halmashauri A kutotekeleza, bado inayo nafasi ya kuchukua hatua.
Asante sana Miriam Mlaponi na taarifa hiyo kutoka bungeni Dodoma.
Mtazamaji, Umoja wa Mataifa UN umesema utaendelea kushirikiana na Tanzania katika kusaidia utekelezaji wa maendeleo endelevu, huku ukiitaka sekta binafsi kushirikiana na serikali ili kutekeleza malengo hayo, ikiwemo katika kuweka mipango pamoja na mikakati itakayosaidia ufikishwaji wa maendeleo 17 ya malengo endelevu. Goodluck Msola, mwanahabari wetu, ameandaa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa ripoti ya malengo endelevu ya kampuni ya bia Serengeti SBL, mkuu wa ofisi ya mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa UN Tanzania, Shabman Maliki, amesema UN inaridhika na hatua zilizofikiwa na nchi ya Tanzania katika utekelezaji wa malengo endelevu, lakini bado kazi inahitajika zaidi kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kuwezesha ufikiwaji wa malengo hayo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Serengeti SBL Obina Anyerebechi pamoja na mkurugenzi wa masoko kutoka SBL John Wanancha wamesema ripoti hiyo imeainisha maeneo matatu muhimu ambayo Serengeti imetekeleza, ikiwemo miradi ya maji, kilimo pamoja na mafunzo.
Kwa ujumla, nikitaka niseme tu kwamba Serengeti ni kampuni ya kitaifa, iko katika kila kona nchi hii. Bidhaa zetu zinapatikana katika kila kona nchi hii, na hivyo basi tumechukua kwamba ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba kama ambavyo tungependa biashara yetu ineemeke na ifanye vizuri, vivyo hivyo tuna malengo ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi katika nchi hii anaweza kupata maisha mazuri kutokana na jitihada zetu ambazo tunazifanya kupitia miradi yetu mbalimbali ambayo tunawekeza katika jamii.
Moja ya taasisi ambazo zimekuwa na ushirika katika utekelezaji wa malengo hayo ni Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani, ambapo kupitia kwa kamanda wa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani DCP Ramadhan Ng'anzi amesema SBL imekuwa mshirika muhimu katika kupiga vita matumizi ya vilevi kupita kiasi kwa madereva, huku jeshi hilo pia likielezea hatua waliochukua ya kuwafungia madereva zaidi ya 105 kutokana na ulevi na uendeshaji mbovu.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumekuwa katika mikakati mbalimbali ya kupambana na ajali za barabarani. Kama unavyosema, wiki mbili zilizopita tulikuwa na ajali ambazo zileta kidogo mshtuko. Mojawapo ni ile ya kule Mwanza na ile ya masista sio masista wale walikuwa wanakwaya kule Same Kilimanjaro, na ajali ya pale daraja la Kikafu ambayo ilihusisha gari dogo, basi dogo aina Costa pamoja na lori. Kwa hiyo hizo ajali tatu kwa kweli ndani ya wiki tatu ni zimekosti maisha ya watu, zimegharimu maisha ya watu na wengine kupata maumivu makali. Iliamua sisi wenyewe nikiongoza, mimi mwenyewe nikiongoza operation mbalimbali za kupambana na ajali za barabarani, nitoke nje ofisi na kwenda mikoa mbalimbali kuanzia kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini na kanda ya Kati, kwenda kusimamia na kuongoza operation hizo nyakati za mchana na nyakati za usiku. Lengo letu hasa ilikuwa ni kupima madereva wazembe, kuwapima ulevi, kukagua magari yenyewe, lakini pia kuona kwamba sheria zinasimamiwa ipasavyo, na hilo tumelifanya.
Nao baadhi ya wanufaika wengine wakizungumza katika uzinduzi wa ripoti hiyo, akiwemo mwakilishi wa watu wenye ulemavu nchini Tanzania, wamesema programu hizo zinazotekelezwa na SBL zimekuwa na msaada mkubwa katika kundi la walemavu.
Sisi malengo yetu ni kuona watu wenye ulemavu wanatoka kwenye umaskini, na kwa kupitia ufadhili wa Serengeti Breweries umewawezesha watu wenye ulemavu sasa kuchangamkia fursa hii, na sasa wanalima. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba wakilima hawahangaiki kutafuta masoko. Yale mazao ambayo yanahusiana na product za Serengeti Breweries, basi watu wenye ulemavu wenyewe wanauza na wanaweza kujipatia fedha. Kwa sisi kama taasisi ya kuhudumia watu wenye ulemavu tunajivunia sana ufadhili wa Serengeti Breweries ambao umewezesha makundi ya watu wenye ulemavu kuweza kutoka kwenye changamoto za.
Goodluck Msola, ni kushukuru na taarifa hiyo. Mtazamaji, na tuelekee huko mkoani Geita ambako inaelezwa kwamba katika utafiti uliofanywa mkoani Geita kuhusu hali ya lishe, matokeo yanaonyesha kuwepo kwa changamoto kubwa katika makundi mbalimbali ya jamii, ambapo ripoti hiyo imebaini kuwa asilimia 39 ya watoto, mtazamaji, wanakabiliwa na udumavu, asilimia 3.3 wana uzito pungufu, huku asilimia 10.3 wakionyesha dalili za ukondefu. Kwa upande wa wanawake, asilimia 8 wana uzito pungufu, asilimia 16.9 wanasumbuliwa na uzito uliokithiri, asilimia 9.9 ni viriba tumbo na asilimia 19.8 wanakabiliwa na upungufu wa damu.
Lakini zaidi tujue na mwanahabari wetu Joel Maduka.
Maadhimisho ya siku ya lishe duniani kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita yamefanyika leo katika viwanja vya shule ya msingi Bugando, kata Nzela, ambapo afisa lishe wa halmashauri hiyo Bi Umi Zubeli ameelezea hali ya lishe ilivyo kwa halmashauri hiyo.
Halisi ya lishe kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Geita kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, kwa upande wa udumavu tuna 39%, lakini kulingana na mikakati tuliyoiweka kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 hadi kufikia 2026, hiyo 39% itakuwa imeshapungua. Lakini pia kwa upande wa ukondefu vile vile tuna 10.3%, lakini na kwa upande wa uzito pungufu tuna 3.3%. Lakini kama nilivyokwisha kusema, ipo mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea kama halmashauri ya kuhakikisha kwamba tunaweza kutokomeza hii changamoto ya utapiamlo ambayo inatukabili.
Wananchi waliohojiwa kwa vipindi tofauti katika kata ya Nzela wameelezea jinsi hali ngumu ya kiuchumi inavyokwamisha kupata lishe bora inayohitajika kwa afya njema.
Uwezeshaji tu labda kwenye vyakula ambavyo vinakuwa ni vya vitamini ndio vinakuwa na shida, kwa sababu uchumi unakuwa ni bado uko chini sana. Hilo linachangia kwa sababu asilimia kubwa mara nyingi unakuta mtu anakula vyakula vya wanga tu asilimia kubwa. Hivi vya vitamini vinakuwa havipo kwa sababu ya gharama ya kuvipata.
Sasa inahusiana na watoto wadogo kama hawa wanapokuwa wanapata lishe bora. Kwa mfano kama sehemu yetu hii tunapata sana chakula vingi sana vya lishe bora. Tuna matunda mengi huku, tunalima sana matikiti, tunalima sana mananasi.
Kwa hiyo kuhusu swala la lishe bora, kwa kweli kwa Geita vyakula vipo vingi ambavyo tunaweza kupata lishe bora.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba, katika hotuba yake amesisitiza madhara makubwa yanayoweza kutokana na ulaji usiofaa katika jamii.
Yako madhara utayapata. Ulaji usiofaa unapelekea magonjwa ya shinikizo la damu. Ulaji usiofaa unatuletea sukari. Ulaji usiofaa unatupelekea changamoto kwenye figo. Ulaji usiofaa unaweza ukapelekea magonjwa mbalimbali kwenye miili yetu. Ndugu zangu Wananzera, leo hii kuna magonjwa yakigonga hodi kwenye nyumba yako, ni umasikini na ufukara unakuwa umegonga hodi.
Kauli mbiu katika siku ya lishe duniani, mchongo ni afya yako, zingatia unachokula, ikilenga kusisitiza matumizi sahihi ya chakula kilicho bora kwa watoto pamoja na watu wazima. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa kata ya Nzela wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Mtazamaji, mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetoa utabiri wa mwelekeo wa msimu wa mvua za masika kwa kipindi cha kuanzia mwezi Novemba 2024 hadi Aprili 25 unaonyesha uwepo wa mvua za wastani hadi chini ya wastani kwenye maeneo mengi, huku maeneo machache yakipata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Tunaye mwanahabari wetu Mrisho Mapeo na taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa utabiri huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, Dr. Ladislaus Chang'a ameyataja maeneo yatakayopata mvua za wastani hadi chini ya wastani kuwa ni pamoja na mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa, Songwe, Singida, Dodoma, kaskazini na mashariki mwa mkoa wa Lindi na kaskazini mwa mikoa ya Mbeya na Iringa. Akizungumzia maeneo yanayotarajia kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, Dr. Chang'a amesema kuwa ni pamoja na mikoa ya Njombe, Ruvuma, Mtwara, kusini na magharibi mwa mkoa wa Lindi pamoja na kusini mwa mikoa ya Mbeya na Iringa, na kwamba kwenye maeneo mengi mvua zinatarajia kuanza kunyesha wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba mwaka 2024 na kumalizika wiki ya kwanza ya mwezi Mei mwaka 2025.
Makamu mwenyekiti wa jopo hilo, inasema kwamba ongezeko la joto duniani tayari limezidi nyuzi joto, limefikia nyuzi joto 1.1 ukilinganisha na kipindi cha mapinduzi ya viwanda. Kwa hivyo hilo ni ongezeko la nyuzi joto 1.1 kwa wastani. Lakini taarifa ya mwaka huu ya shirika la hali ya hewa duniani inaonyesha kwamba mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wenye joto zaidi katika historia ya dunia.
Na ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 1.4. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inaendelea kufanya tathmini na taarifa yetu pia ilionyesha kwamba mwaka 2023 joto liliongezeka kwa takriban nyuzi joto 1.0.
Aidha, Dr. Chang'a ametumia nafasi hiyo kutoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa inayoweza kusababisha mafuriko kwenye baadhi ya maeneo.
Wakulima tunashauri waweze kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo, lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani. Na pia tunashauri kwamba wakulima waweze kutumia taarifa sahihi kutoka kwa maafisa ugani na kwa kuzingatia utabiri huu ambao tunautoa na hususa utabiri katika ngazi ya wilaya, na kuchagua mbegu na zao sahihi kulingana na utabiri unaotolewa, lakini kulingana na ushauri unaotolewa na maafisa ugani.
Utabiri huo unahusisha maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua ikiwemo magharibi mwa nchi, kanda ya kati, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi, ukanda wa pwani ya kusini pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro.
Asante sana Mrisho na taarifa hiyo na masuala ya utabiri wa hali ya hewa. Serikali mkoani Mara, mtazamaji, imewaagiza watendaji wa kata za vijiji kuwasaka na kuwachukulia hatua kali za kisheria wazazi na walezi wanaopinga suala la kuchangia chakula kwa ajili ya watoto wao wapo shuleni. Adam Safiri anaripoti zaidi kutoka mkoani Mara.
Imeelezwa kuwa mkoa wa Mara ulikuwa ni miongoni mwa mikoa 11 nchini ambayo haikufanya vizuri katika utekelezaji wa afua za lishe kwa wanafunzi shuleni. Na sasa mkoa huu unakuja na mikakati inayolenga kuhakikisha mpaka ifikapo Januari 2025 watoto wote wanapata chakula wawapo shuleni.
Mkoa wa Mara tulikuwa kati ya mikoa 11 ambayo tulikuwa bado hatufanyi vizuri kwenye kiashiria hiki. Na sehemu ya maelekezo hayo tuliyopewa ni moja ikiwemo kuhakikisha watoto wote wanapata chakula walau mara moja wawapo shuleni ifikapo au kabla ya Januari 2025. Wazazi, tunapohamasishwa juu ya uchangiaji chakula shuleni, usione unapoteza rasilimali.
Aidha, sasa hali inaanza kubadilika katika baadhi ya shule za mkoa huu ambapo inaelezwa kuwa kuanza kutolewa kwa chakula cha uhakika kwa wanafunzi imesaidia kupunguza tatizo la utoro.
Kabla ya chakula shuleni, hali ya mahudhurio ilikuwa duni, lakini hamasa hii ya chakula mashuleni, moja, watoto mahudhurio yameongezeka, lakini pia ufaulu umeongezeka.
Chakula mashuleni ni lazima, sio hiari. Sisi kama nilivyosema mwanzoni, halmashauri ya Musoma hili tutalisimamia.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara anatoa maelekezo kwa watendaji wa kata na vijiji kutokuwafumbia macho wazazi na walezi wanaokaidi mpango wa uchangiaji chakula mashuleni.
Watoto kupata chakula mashuleni ni swala la lazima. Kwa hiyo mzazi yoyote ambaye yeye kwa nafsi yake ameamua kupinga kuto kupeleka chakula mashuleni, naelekeza watendaji wa kata na watendaji wa vijiji, hao wazazi hawawatakii mema watoto wetu, hao wazazi wachukuliwe hatua.
Kauli mbiu yetu, lishe bora shuleni huleta elimu bora.
Siku ya lishe kitaifa katika ngazi ya mkoa imefanyika hapa katika viwanja vya shule ya msingi Kuibara, halmashauri ya wilaya ya Musoma, huku suala la wazazi na walezi kuchangia chakula shuleni likitiliwa mkazo. Jina langu ni Adamu Msafiri, TVE.
Asante sana Adam Msafiri na taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Mtazamaji, hii ni TVE Habari na mimi ni Scholastica Mazula. Bado tunaziangalia habari za kitaifa. Mfuko wa Taifa wa Maji NWF umefanikiwa kukamilisha miradi ya usambazaji maji na usafi wa mazingira 354 katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, huku ukiwa umefanikiwa kutoa mikopo ya shilingi bilioni 5.3 kwa mamlaka za maji kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maji nchini. Aidha, mfuko huo, mtazamaji, pia umefanikiwa kuzindua dirisha la mkopo wa taifa wa maji kwa gharama nafuu kwa ajili ya kuziwezesha mamlaka za maji kutekeleza miradi mikubwa ya maji kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini.
Undani wa taarifa hii tunaungana na mwanahabari wetu Recho Chacha, ameandaa taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam leo na mtendaji mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Maji NWF Wakili Haji Nandule wakati akizungumza kwenye kikao na wahariri kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini, ambapo kikao hicho kimeandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina kwa lengo la kuelezea mafanikio mbalimbali ya NWF iliyoyapata hadi sasa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Mbali na hayo, amebainisha kuwa mfuko umeendelea kutekeleza miradi ya uhifadhi wa vyanzo vya maji, ambapo takriban miradi 104 ya uhifadhi na uendelezaji wa vyanzo vya maji imetekelezwa.
Kuna miradi mingi sana ambayo tumeitekeleza katika kipindi hiki. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukiweza kuainisha miradi michache ambayo imetekelezwa kwa kutumia fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Kwa mfano tuna mradi mkubwa tu wa Isaka Kagongwa ambao uko Shinyanga, ambao tumeukamilisha kwa fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji, na wanufaika wa mradi huu unazungumzia watu karibu 62,206. Tuna mradi vile vile pale Geita unaitwa Katoro Buseresere, tumetumia karibu 2.5 billion kukamilisha huo mradi, na watu sasa hivi tunavyozungumza watu karibu 153,000 wananufaika, na nadhani watu wa mamlaka ya maji Geita wameleta vile vile maombi ya mkopo sasa kwa ajili ya kufanya extension kubwa. Serikali imewekeza, inajenga chanzo pamoja na miundombinu mikubwa. Kwenye kuextend tunawategemea wao wenyewe waweze kutumia mapato yao ndani kwa kukopa au kwa kupeleka mapato moja kwa moja kwenye mradi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Maji Prosper Buchafwe amesisitiza kuwa kwa kutambua umuhimu wa huduma za maji, serikali itaendelea kusimamia miundombinu ya maji ili kuzuia upotevu na wizi wa maji kwa lengo la kuwezesha huduma hizo kuwafikia wananchi kwa ufanisi zaidi.
Uchakavu wa miundombinu ya maji na huduma inatakiwa iendelee kutolewa, na hilo tumeshaliona, na ni mojawapo ya mikataba ambayo wanapewa mamlaka za maji pamoja na bodi kuhakikisha kwamba inapunguza kwa njia moja au nyingine kupunguza upotevu wa maji, kwa sababu upotevu wa maji ni hasara. Kwa hiyo moja ni miundombinu, lakini la pili ni wizi au illegal connection. Kuta maji yanatoka pale, kumbe kuna wajanja fulani wamechezea wakaunganisha, kwa hiyo maji hayahesabiki pale, yanaonekana kama ni upotevu. Lakini pia lile la kuvuja, nafikiri sote tuwe ambassador. Unaweza ukapita sehemu fulani ukakuta maji yanavuja siku ya kwanza, ya pili, na mamlaka haina taarifa. Ni vizuri tukatoa taarifa kwa wahusika ili kusudi kwa njia moja nyingine waje wazibe, ili kusudi huduma ya maji iweze kutolewa.
Akizungumza kwa niaba ya wahariri, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile amebainisha kwamba mkutano huo umewapa mwanga wa wahariri wa habari kuelewa vizuri mfuko, hivyo vyombo vya habari vitaendelea kusisitiza juu ya namna mfuko unavyofanya kazi, ikiwa ni pamoja na jinsi unavyoshiriki kuwaondolea wananchi kero ya maji.
Kati ya mambo ambayo tumejifunza zaidi na tunadhani yanaweza kulisaidia taifa letu ni huu mfumo wa revolving fund, kwamba badala ya sisi kusubiri kutegemea mikopo au wafadhili peke yake, basi tunaanza wenyewe kujichanga na kutafuta fedha ambazo zinatusaidia kuwekeza katika huduma ambazo tunazitumia sisi, na kwa kufanya hivyo inaleta uwajibikaji kwetu sisi wa Tanzania. Na hili niseme kwamba sisi vyombo vya habari tutaendelea kulisisitiza pale ambapo fedha zikikusanywa zinatumika vizuri na zinaonekana kwamba zimetumika vizuri na wananchi wanafaidi matunda. Tunadhani ni mkondo ambao ni sahihi.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Misungwi mkoani Mwanza, Johari Samizi, amewataka vijana waliohitimu mafunzo ya uaskari wa akiba wilayani humo kuhakikisha kwamba wanasimamia kiapo chao, wanakuwa wazalendo kwa taifa lao, ikiwa ni pamoja na kuepukana na kujiunga na makundi mabaya. Tuungane na Emmanuel Meshak, ameandaa taarifa zaidi.
Johari ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufunga mafunzo ya askari 65 wa jeshi la akiba waliohitimu katika tarafa ya Usagara wilayani humo ambao wamekula kiapo.
Nitoe wito kwanza, binafsi kwa Misungwi sijapata taarifa hiyo kwamba kuna vijana wakimaliza mafunzo haya wanakwenda kujiunga na makundi ya kihalifu. Lakini kama wapo maeneo mengine na lisemwalo lipo pia, siwezi kukataa moja kwa moja. Nitoe rai kwa vijana hawa kwamba, na kama nilivyotangulia kuzungumza, na wamekula kiapo kama mmesikia vema. Unapokula kiapo maana yake uko tayari kuishi nacho na kufa nacho. Ni ya kiapo kile wamekula kiapo mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wamekula kiapo kuamini na kuheshimu sheria za nchi, wamekula kiapo kumwamini na kumheshimu Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kwa tafsiri hiyo, kiapo tu peke yake kile walichokula, kama wataingia katika makundi yasiyofaa, moja kwa moja kinawafunga. Lakini nitoe rai kwamba wasimamie kiapo chao, waishi katika mafunzo yao, kwa sababu mafunzo sio tu ya kijeshi nimezungumza, wamefundishwa uaminifu na uadilifu.
Kwa upande wake, mshauri wa jeshi la akiba wilayani humo Alexander Magukula amesema kuwa vijana hao 65 wamepata mafunzo kikamilifu, huku akitoa wito kwa vijana wengine kuendelea kujitokeza katika mafunzo hayo ili waweze kupata fursa mbalimbali za ajira.
Unajua miaka ya nyuma sana ilikuwa mafunzo ya jeshi la akiba ilikuwa yana ugumu kidogo, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajaenda shule, kwa hiyo hata uelewa wao ulikuwa mdogo. Lakini kwa sasa vijana hawa wameenda shule, wanafundishwa darasani wakiwa wanaandika, wanakuwa na kumbukumbu, wanafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo nimshukuru Mungu wamefanya vizuri, na ukiona watu walivyokuwa wanafurahia paredi lao ilivyokuwa wazuri. Ni washauri tu vijana ambao hawajaona thamani yake waone thamani yake, kwa sababu kiangalia kipindi cha nyuma walikuwa hawana fursa za kutosha, lakini kwa sasa hivi ukiwa askari wa jeshi la akiba wanajua manufaa yake. Kwa mfano, zinapotokea nafasi hizi za makampuni ya ulinzi, huwezi kuajiriwa kama hujafanya mafunzo ya jeshi la akiba. Kuna nafasi zinatoka za migodini, huwezi kuchukuliwa, lakini ukiwa na cheti chako cha jeshi la akiba unakuwa una nafasi kubwa.
Nao baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo yaliyofanyika kwa miezi 4 wameshukuru kwa kupata nafasi hiyo ambayo imewafanya kuwa wazalendo, ambapo wameahidi kusimamia viapo walivyoapa.
Wito wangu kwa vijana wenzangu ambao tumemaliza mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa mwaka huu 2024, na waasa tu ikiwemo na mimi mmoja wapo, kwamba mafunzo haya tukayatumie kuwalinda raia na si kwenda kuyatumia vibaya, au sisi ndio tukae watu wa namba moja kwenye uhalifu kujiunga na makundi mbalimbali. Tutakuwa tumepoteza muda wa majuma ambao tuliokaa hapa kwenye makambi kama vile bure. Kwa hiyo mimi kama mimi ambaye niliweza kumaliza Jeshi la Akiba, kijana namba moja mzalendo, na waasa tu vijana wenzangu kwamba tukatiki hapo tulichokula kwa ajili ya kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru haya mafunzo maana yanatusaidia ukakamavu, na pia nawaasa vijana wenzangu walioko mtaani, ikitokea fursa kama hii wajitokeze kwa wingi ili kupata mafunzo ya Jeshi la Akiba. Nawaasa vijana wenzangu wote waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba, wanapotoka hapa kwenda huko mtaani wasiingie kwenye magrupu mabaya, watimize kiapo chao na watimize ahadi walioweka, pia waweze kulinda uzalendo wa nchi yetu.
Shukran sana Emmanuel na taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza. Mtazamaji, imeelezwa kwamba afya ya Idrisa Makishe, kada wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyemwagiwa kimiminika kinachodaiwa kuwa ni tindikali na watu wasiojulikana, imeendelea kuimarika, lakini ameiomba serikali kuingilia kati uchunguzi wa tukio hilo. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Kada huyo wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro anayepatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kikanda ya KCMC amesema afya yake inaendelea kuimarika, lakini kinachosikitisha ni jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kushindwa kuwapata wahusika waliofanya kitendo hicho cha kinyama.
Serikali iweze kuchunguza kwa kina matukio kama haya, kwa sababu hawa watendaji wa matukio haya wanatambulika, wanafahamika ima kwa viashiria au kwa kutumia upelelezi wa kina, wanatambulika.
Hapa
Na serikali ina mkono mrefu. Niombe Mama Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake vya usalama waweze kuyakemea matukio haya, isiwe ni yenye kujirudia kila mara, sababu imekuwa sasa watu wanaona ni kama kitu ni fashion, jambo la unyama kama hili mtu analifanya, na mwisho wa siku wanajua tu kwamba fulani alishafanyiwa tukio hili na hajakamatwa. Kwa hiyo bado watu wanatumia matukio haya maovu kuwafanyia watu wasiokuwa na hatia.
Daktari Antia Hussein anayemtibu kada huyo akaelezea hali ya mgonjwa wake.
Daktari hapa KCMC. Tulimpokea mgonjwa kama wiki 3 zilizopita.
Alikuja na jeraha za kuungua maeneo ya usoni pamoja na mkononi. Ndani ya kipindi hichi cha wiki 3 tumekuwa tukimsafisha vidonda vyake and anaendelea vizuri sana. Kwa kiwango kikubwa vidonda vinaelekea kupona. Na kwa upande wa macho pia kulikuwa na shida kidogo, lakini siku zinavyoenda tuna matumaini kwamba atarudi katika hali yake ya kawaida.
Tukio hili ni la pili kutokea ndani ya miaka miwili katika manispaa ya Moshi, kwani mwaka 2022 kulikuwa na tukio la mdau wa utalii Tarik Awadhi ambaye alishambuliwa kwa kumiminiwa kitu kinachodaiwa kuwa ni tindikali usoni. Hali hiyo inaonyesha kuwa kuna hitaji la kuimarisha usalama katika eneo hili ili kulinda maisha na mali ya wananchi. Hivyo kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro Abel Mtangwa, ambaye hakutaka kurekodiwa, amethibitisha kuwa jalada hilo lipo kwenye uchunguzi na wahusika watafikishwa kwenye vyombo vya sheria mara uchunguzi huo utakapokamilika. Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa ya KCMC, mimi ni Fina Limo wa TVE.
Asante sana Fina Limo na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Wabunifu wa majengo na wakadiriaji majenzi kupitia kampuni zao wametakiwa kushirikiana kikamilifu katika michakato ya zabuni za miradi mbalimbali inayofanyika hapa nchini ili kuendelea kujijenga zaidi pamoja na kuwapatia Watanzania ajira mbalimbali wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo. Mwanahabari wetu Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi Balozi Mhandisi Aisha Amur wakati akifunga mkutano wa 5 wa Bodi ya Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi AQRB, ambapo amewataka wataalamu hao kuongeza juhudi katika uendelezaji wa majengo kwa kutumia teknolojia.
Ni ukweli usiopingika kuwa juhudi za makusudi za kujifunza uendelezaji wa majenzi nchini kwa kutumia mbinu na teknolojia za kisasa kunaepusha changamoto nyingi kama gharama kubwa za ujenzi, mafuriko, magonjwa ya mlipuko au ya kuambukiza, majanga ya moto na kukosekana kwa matumizi bora ya nishati safi kwenye majengo yetu. Ndugu washiriki, kama nilivyofahamishwa kuwa kauli mbiu ya mkutano huu ilikuwa ni mabadiliko ya mbinu na teknolojia katika sekta ya ujenzi Tanzania, ambayo ilijadiliwa kupitia mada ndogo tano kama ambazo zimetajwa na msajili, kama zilivyotajwa na msajili, ambazo zimewasilishwa na wataalamu wabobezi, kitu ambacho kimefurahisha sana. Nadhani wawasilishi wote ni wataalamu kutoka ndani ya nchi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya wabunifu wa majengo na wakadiriaji majenzi AQRB, Dr. Ludigija Bulamile amesema bodi hiyo imekuwa na mafanikio mengi ambayo pamoja na kufanikisha kusajili wabunifu wengi, na kwamba changamoto iliyopo ni sheria ya majengo ambayo inatakiwa kufanyiwa marekebisho, huku akiomba vyuo kuona umuhimu wa kuzalisha wataalamu wengi zaidi.
Sasa hivi tunafikiria kama vyuo vikuu tunafanya mitihani sasa hivi mara mbili kwa mwaka. Maana yake matrainee wanafanya mwezi Mei na Juni na pamoja na Disemba na Oktoba. Sasa tunafikiria sasa hivi kuwa na utaratibu kama wa vyuo vikuu. Kama vyuo kikuu wanaweza kufanya supplementary wakarudia. Kuna mwanafunzi mmoja amefeli somo moja au masomo mawili, lakini logbook amepasi na yuko willing kufanya supplementary kusudi aweze kusajiliwa badala ya kusubiri mtihani mwingine. Kwa hiyo tunafikiria sasa hivi tunajadili kwenye bodi tuwe na session ya supplementary. Watu waliofeli mwezi Juni, waliofeli Disemba, tuwape somehow somewhere supplementary exam waweze kuqualify na tuweze kuwasajili.
Mkutano huo wa 5 wa bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi AQRB umehudhuriwa na washiriki zaidi ya 1500.
Shukrani sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Scholastica Mazula. Baada ya muda si mrefu tutarejea kuziangalia habari za biashara na masuala ya uchumi. Kwa sasa tunapata mapumziko.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Benki Kuu ya Tanzania yatoa ufafanuzi wa mpango wake wa kuziondoa noti za zamani kwenye mzunguko.